Unaweza ukasema kwamba Marekani wanaitisha Urusi katika mashambulizi yaliyoanzishwa na Ukraine, mashambulizi ya kushtukiza. Na kwa mujibu wa majenerali wa Marekani wanasema kwamba mashambulizi ya Ukraine yatakuwa ni ya muda mrefu na ya umwagaji damu, na ni kwa mujibu wa jenerali kutoka nchini Marekani. Mashambulizi ya Ukraine yatakuwa muda mrefu na ya umwagaji damu, na ni mashambulizi ambayo yatakuwa dhidi ya Urusi, yatakuwa magumu na ya kumwaga damu sana, afisa wa ngazi za juu wa jeshi la Marekani amesema. Jenerali Mark Milley amesema hakushangazwa kwamba maendeleo yalikuwa polepole kuliko ilivyotarajiwa, lakini akaongeza kuwa Ukraine inaendelea kwa kasi. Inaenda polepole kidogo, lakini hiyo ni sehemu ya asili ya vita. Inakuja wakati ambapo Volodymyr Zelensky akiwashutumu baadhi ya washirika wa Magharibi kwa kuchelewesha mafunzo yaliyoahidiwa kwa marubani wa Ukraine, marubani ambao wanafundishwa kuendesha ndege za F-16. Nchi kadhaa za Magharibi zimeahidi kutoa mafunzo kwa marubani wa Kiev kuhusu ndege za kivita za F-16 zilizotengenezwa Marekani. Lakini rais wa Ukraine anasema baadhi ya washirika wamekuwa wakiburuza miguu juu ya ahadi zao. Rais huyo hapo awali alikiri kwamba mashambulizi ya Ukraine yalikuwa yanapiga hatua polepole, huku Urusi ikizidi kufanya mashambulizi ya kutisha katika maeneo mbalimbali katika nchi hiyo. Jenerali Mark Milley, mwenyekiti wa wakuu wa wafanyakazi, aliambia hadhira katika klabu ya kitaifa ya waandishi wa habari mjini Washington siku ya Ijumaa ya wiki hii kwamba mashambulizi hayo yalikuwa yakiendelea kwa kasi kwa makusudio, yakipita maeneo magumu sana ya migodi, mita 500 kwa siku, mita 1000 na mita 2000 kwa siku, mashambulizi ya namna hiyo. Aliongeza kuwa hakushangaa kwamba maendeleo yalikuwa ya polepole kuliko ilivyotarajiwa, lakini vita vya kwenye makaratasi na vita halisi ni tofauti. Katika vita halisi watu halisi hufa, alisema, lakini kwenye makaratasi ni mipango inayopangwa kwamba wapi patapigwa, wapi patashambuliwa. Nilichosema ni kwamba hii itachukua wiki 6, 8 hadi 10 na itakuwa ngumu sana, itakuwa ndefu sana na itakuwa ya umwagaji damu sana, na hakuna mtu anayepaswa kuwa na udanganyifu wowote kuhusu lolote kati ya haya, aliongeza. Hata hivyo, wakati huu bado nchi za Magharibi zinatumai zitaweza kupata ushindi katika mashambulizi yaliyoanzishwa, na mashambulizi haya ikumbukwe kwamba yapo chini ya utawala wao, kwa maana wao ndio waongozaji wakuu wa mashambulizi ya Ukraine, na ni kwamba wanatumia majasusi wao hasa kutoka Marekani pamoja na Uingereza, na ndio maana mara kadhaa Uingereza kupitia majasusi wake wamekuwa wakitoa taarifa juu ya namna Ukraine inavyotakiwa kufanya na namna maadui kwa maana Urusi walivyokuwa katika wakati wa kufanya mashambulizi. Basi mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa wakati huu, na kubwa ni vitisho kutoka kwa Marekani juu ya Urusi, wakisema kwamba mashambulizi yanayokuja yatakuwa ni makali mno na ya umwagaji damu, huku rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky akisubiri marubani wake waendelee kufundishwa ama waweze kupata mafunzo ya kutumia ndege hizo za F-16 ambayo Bwana Zelensky anaamini ndio silaha pekee zitakazomaliza vita vyake huko nchini Ukraine na kuwaondosha majeshi ya Urusi ambayo kwa muda mrefu sasa amekuwa akitawala ardhi ya Ukraine. Na ni zaidi ya mwaka mmoja na miezi 6 ambapo watu wa Urusi wapo katika ardhi ya Ukraine. Basi usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Inaitwa Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote uweze kufahamu mengi yanayojiri ulimwenguni.